Bwana, tunashukuru kwanza mchezo umemalizika salama, lakini tunaweza tukasema kwamba tumeshinda, lakini leo mkononi.
Jini katoka ila mganga hoi.
Mganga hoi, tumecheza mchezo japokuwa ni mchezo ambao ulikuwa wa kubadilisha shape kutoka hatua hii kwenda nyingine, lakini ulikuwa ni mchezo kama wa mtoano vile. Muda wote mimi nimemaliza leo lita 3 za maji.
Hofu,
Kila muda nashusha pressure chini, kila muda pressure juu.
pressure juu.
Of course Simba kuna vitu vidogo, mapungufu yako ni mengi, lakini kuna vitu ambavyo tukivirekebisha kwa Simba yetu tutaenda. Simba kwanza inatakiwa ibadilike muundo. Unajua ambavyo imecheza leo, ukiangalia kikosi ni kama kile kile alichokiacha Fadlu Davids. Umeona mwalimu ameenda kwanza na mabeki wanne, viungo wawili wakabaji, viungo watatu washambuliaji, viungo watatu washambuliaji na pia striker moja ambaye ni Soa. Issue ni kwamba ubunifu ulikosekana kwa wale viungo wa juu ambao walikuwa
Jean Charles Ahoua hajawapa kitu leo.
Elie Mpanzu. Kwenye kile kipindi cha kwanza nani Morris Abraham ndo alikuwa mtu kweli kweli vipindi vyote viwili. Of course katika wale viungo wa juu Mpanzu alikuwa anatukaba, Awa kuna wakati anaonekana, kuna wakati pia na yeye sijui ni nini. Kwenye mechi ya leo pia Awa ni wa kulaumiwa sana kwa sababu moja kwa moja umeona nafasi ambazo tumezipata. Simba kwanza kwenye mechi ya leo nimependa kwa sababu timu imetengeneza nafasi nyingi. Shida ilikuwa ni watu wa kwenda kuzimaliza kwenye umaliziaji.
Kumalizia
Umeona Awa ameipata ile moja kwa moja, amempiga kipa chenga nzuri sana, lakini hakwenda kuliangalia goli akapiga nje. Hiyo ishawahi kutokea hata kwenye finali nadhani Awa tulivyokuwa tunacheza na Berkane kama sikosei. Kwa hiyo hivyo hivyo akapiga chenga vizuri, namna tu ya kwenda kumalizia.
ilikuwa nusu.
Nafasi ya pili ambayo tena Awa ametafuniwa na Dese Mukwala ilikuwa tu ni ya kugusa. Pengine alivyozima ule mpira angerudi nao ndani kidogo ili kusudi kumchenga beki na kipa, angefunga vizuri. Kwa hiyo moja kwa moja leo tokea leo tunayafunika, lakini Simba inatakiwa abadilike kimuundo. Mimi kwa upande wangu
Wanasimba wanasema mwalimu kama mdogo, timu kwake imekuwa kubwa.
inatakiwa kwa haya mapungufu ambayo tumeyaona leo, inatakiwa kocha apatikane mapema ili kusudi aanze kufanyia kazi. Kama tutaendelea hivi hivi kuungaunga na kocha, hata kwenye ligi zetu za ndani tutakuwa tuna wakati mgumu sana.
Kweli?
Namna ambavyo Simba imecheza hata kwenye ligi yetu kidogo kutakuwa kuna shida. Mwalimu apatikane mapema ayafanyie kazi haya ambayo yameonekana. Mpira ni mchezo wa wazi, nadhani mpira umeonekana. Tunawapongeza pia wapinzani wetu Gaborone United, ilikuwa ni timu ya kwanza kiwanjani. Ile timu imefanya kila kitu, imeshindwa tu kwenda kufunga tu, lakini imefanya kila kitu, ni timu nzuri. Mpinzani ambaye tumekutana naye sasa hivi, pengine mechi ya leo ilikuwa ina hisia kama tumefika hatua ya robo finali, pengine hata kwenda nusu, lakini ni mechi ya awali, lakini ilibeba hisia kubwa sana. Mechi imecheza vizuri na wapinzani wetu ambao tumewapata tunaweza kusema ni wapinzani wagumu sana na walistahili kuwa mabingwa wa Botswana.
Watu wamelalamika bwana, mbinu za mwalimu ni kama vile hazikuweza kusaidia chochote. Mnyama amecheza akiwa yuko dhaifu hali. Ni kama mwalimu alizidiwa na ukubwa wa timu
Hapana, leo mwalimu nadhani kitu kilichomwangusha ni wachezaji tu kutokuwa bora, hasa wale viungo wa juu washambuliaji. Namuongelea Elie Mpanzu, namuongelea Awa. Pengine kiungo wa juu ambaye alikuwa leo yuko timamu kwa asilimia 50 au 60 ni Morris kama kawaida, Abraham ndo kidogo, lakini Elie Mpanzu naona alikuwa anatukaba tu. Charles Ahoua japokuwa ameonekana kwenye zile genius movement, lakini bado na yeye hajatupa kile kitu kama mashabiki ambacho tulikuwa tunahitaji. Lakini mpira ni mchezo wa makosa, pia tumeyaona, kocha ameyaona haya kwenye uwanja wa mazoezi, lakini kwa namna ambavyo kocha alikipanga kikosi alikuwa yani ni wachezaji tu peke yake ndio amemwangusha. Pia wachezaji wenye quality kubwa kocha yuko nao, tumeona hata mabadiliko ambayo anayafanya bado wanaingia wachezaji lakini wanakionyesha kile kitu. Pia issue ya mwisho fitness. Timu haina fitness.
kabisa.
Inatakiwa tuongee na kocha.
Watu unasikia wanakata upepo dakika 60.
Tumeona wale jamaa walikuja na mfumo wa 4-3-3. Angalia wale watu wa mbele pale walivyokuwa wazuri. Angalia viungo hawa wachezeshaji walivyokuwa wazuri. Wachezaji wanafanya kila kitu, jamaa wako fit muda wote. Jamaa yani hata mechi unatamani icheze hata 130. Wanacheza mpira mzuri, bado wana fitness, mpira unakuja, wanatuliza, wanaenda wanashambulia, pia wana wachezaji wazuri sana. Kwa hiyo
Tanki zao ziko full muda wote.
natakiwa tuongee na kocha wa fitness aache uswaiba, awaumize sana hao wachezaji huko kwenye uwanja wa mazoezi, aache mambo ya uswaiba kazini. Natakiwa awaumize hao wachezaji.
Au wachezaji wenu starehe sana.
Hamna fitness, naona kabisa wanakosa fitness kwa sababu kuna wakati mwingine mipira ambayo inakuja unaona kabisa mchezaji unagundua fitness kabisa hana. Tumemwona hata golikipa muda ambao ameumia Pinipini Kamara, kuna mipira ambayo alikuwa anarudishiwa golikipa, unaona kabisa bado hajawa sawa, pengine kutokana na zile dakika za usiku ambazo aliingia kwenye mechi kama ile. Hata kama mimi ningekuwa kipa au mchezaji kaka najivunja. Mimi shabiki tu nimechoka.
Wewe shabiki, pressure juu, roho mkononi.
Mimi mwenyewe tu nimechoka. Mimi niko hoi muda wote. Mechi kama zile unakuta hata mchezaji anajivunja.
Chupa ngapi za maji?
Baba, chupa tatu leo. Sijawahi kunywa maji chupa tatu. Lakini kila muda unautuliza moyo urudi kwenye shape yake. Yaani kila muda unatamani hivi, kila muda unatamani hivi.
Ukimwangalia Ahoua na Mpanzu pressure juu.
Yaani hawana Mpanzu leo, hawajaenda kucheza mechi ile kwa asilimia 30. Yaani wamecheza chini ya asilimia 30. Kama wachezaji ambao tulikuwa tunawahitaji waende wakatuamulie mechi. Ndio maana kuna wakati hata Fadlu najaribu kidogo kumuelewa alipokuwa anataka mchezaji mwenye sifa za X factor. Mpanzu sijui kwa nini. Yaani sijui kiwango chake kile ambacho amekimaliza kwenye msimu mpaka wakamuongezea mkataba, sijui kimekwenda wapi. Yaani Mpanzu huyu kwenye mechi ile japokuwa alifunga, lakini kwenye mechi hii bado kwa performance hamna. Tumemwona Morris amepata nafasi mechi moja tu, lakini anakuonesha kwa nini yeye ni mchezaji. Kuna wachezaji ambao wako vizuri, kuna Hassan Kante pale katikati yuko vizuri, japokuwa leo ubunifu mkubwa umepatikana kwenye timu pinzani.
Hapo katikati kaka Kagoma, maana mashabiki wa Simba kila walikuwa Kagoma akigusa mpira wanatoa milio.
Kaka leo alizidiwa tu ubunifu na wale jamaa wale walikuwa wanakuja kaka. Yaani wale hawakupi kupumzika. Muda wote unaona wanakuja. Kwa hiyo kuna wakati unakuta kuna mipira mingine uwezi ukapata utulivu. Jamaa walikuwa wanawazuia zaidi wa viungo wasikae na mipira. Ndio maana hata kwenye mechi ya leo mimi pengine nilikuwa natamani kutokana na pressure ya wale, pengine hata refa angeanza nani, kocha wetu angeanza na 4-4-2, kwa maana kwamba wale mabeki wasipate yani wawe wasipate utulivu wa kwenda kuipiga mipira kwa wakati. Lakini ukiangalia jamaa tulivyokuwa tunacheza na striker moja, japokuwa wamecheza vizuri, lakini ubunifu kwenye viungo wetu haukupatikana. Ubunifu yani kwa viungo wetu namuongelea hawa na Elie Mpanzu. Kama wangekuwa bora hawa, pengine mechi tulikuwa tunashinda, japokuwa tumepata nafasi za wazi, tunaweza tukasema tumeshindwa kuzitumia. Na kwenye mashindano haya tunakwenda kama timu nyingi ambayo inatengeneza nafasi nyingi na inashindwa kuzitumia kwenye mashindano inaenda kuondoshwa.
Kila la heri William.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Nashukuru.